Karibuni sana kwa channel ya Mama Jimmy, Baba Jimmy na familia, si ndio? Sijui akili imepotea wapi.
Napenda Mama Jimmy.
Sasa napenda Mama Jimmy sana. So video ya leo tunataka kuwaonyesha jinsi tunavyo pack manguo na vitu ya kwenda Kenya. Si ndio Mama Jimmy?
Kuja muone Mama Jimmy ana pack na nitawaonyesha ni nini navaa.
Sionyeshe suruali, si ndio?
Ayo, siwezi.
Sawa, so karibuni, naomba msubscribe, video zinakuja, safari yetu ya Kenya, naomba msubscribe.
Sai.
Nani mwenye hajakongako hapa chini subscribe, sijui nakuanga wapi hapa, tafuta mahali pa kufinya subscribe tafadhali.
Mshare, comment.
Mpate notifications, hata weka ile notifications wakati tunatoa next video juu ya safari yetu nini, mpate, si ndio Mama Jimmy? So kitu ya kwanza unataka kufanya ni nini?
Nafikiri kitu ya kwanza naanza kupack, nitaonyesha nitapack ya watoto, ni pack. Unajua watoto, vitu ya watoto tunaweka mingi. Vitu ya watoto tunaweka mingi kuliko yetu juu mimi sibebi vitu mingi. Mimi? Mimi unajua already najua watanipea vitu zingine huko sasa nikibeba nabeba tu kiasi.
Vitu kama nini? Yaani manguo ama nini?
Manguo, hatubebi vitu mingi sana. Alafu kuna vitu kidogo, vitu kidogo kidogo tu ya kupelekea watu Kenya.
Mimi niko na vitu mingi bado sijasanya. Unajua mimi napenda kubeba kama speaker, vitu za kamera. Sana hizo tu sana speaker na vitu ya kamera. Na kuna vitu ya watoto inafaa nipange na ya Mama Jimmy. So,
Nafikiri sasa kujeni muone sisi tukipack, tunapack, kila mtu anapack, Baba Jimmy anapack. Baba Jimmy utaona Baba Jimmy nafikiri kuna vitu ati za betri hazifai ziingie kwa ndege ndani. Baba Jimmy aka anaenda kuchukua bagi moja, anaweka ndani na nguo spare.
Nafaa nipange kando kando.
Waeleze juu ya hiyo pia.
Hiyo acha tutaeleza tu tukipack, si ndio?
Sawa.
Wacha tuende sasa tutafute kila kitu. So ndio hii vitu inaanza kuletwa. Munioni kichwa. Mimi ndio huyu. Sasa ndio vitu inaletwa, Mama Jimmy analeta pole pole, alafu mimi naye nafanya niende nitafute zangu.
Sasa ndio hizi zote ni za watoto, tuna pack, tunaenda. Sasa sisi wacha tupack pack vitu.
Ndio vitu ya Baba Jimmy. Baba Jimmy anapenda maspika. Mama yangu niweke tu hapa chini.
So guys, Sipendi Jimmy akose kufanya shule. Bado tunaenda, atakuwa anafanya shule kiasi, wakati tuko free anafanya shule. Hizi ni vitabu nimebeba mpaka makaratasi za shule tumeprint. Hizi ni vitabu zake tunaenda nazo pia.
Niweke kamera juu kidogo pia watu waone kwa hata uso.
Sasa hii ndio bag. Ndio bag si chafu, iko sawa. Sasa wacha sisi tupaki na nyinyi.
Cynthia, don't stand on the speaker.
Hizi ni nguo za watoto zote. Mimi napenda nikipaki vitu naweka pamoja. Kama longi naweka inaenda na t-shirt. Longi na match na t-shirt yake. Huwa nafanya hivyo kwa nguo ya watoto, lakini watoto manguo zao hawana mess time mwingine. Sa kama saa hii nikisafiri, wakati sisafiri huwa naweka iende, naweka t-shirt side yake, halafu naweka longi side yake. Sasa hii nitatafuta t-shirt yenye inaenda na hii long. Sasa hii ni t-shirt. Hii ni t-shirt ya Jimmy, nita fold. Fold tu kijeshi hivyo polepole ya watoto. Juu wakati natoa nguo avae nataka ikue pamoja. Na naweka t-shirt na longi pamoja hivyo. Sasa Cynthia, juu unajua saa hii baridi tunaenda kupanda ndege. Hii ndio Cynthia anaenda kuvaa. Hii ni tracksuit mzuri sana, alafu iko na aka top. So akivaa hii sasa ni zenye atavaa. Akivaa hiyo alafu atavaa na aka ka t-shirt ndani. Aka ka t-shirt atavaa ndani. Nilikuwa nimechukua hii t-shirt ama ilikuwa ingine? Kwa ka t-shirt kengine not. So atavaa na aka ka t-shirt ndani. Unajua pinki na white na iko na pinki kidogo, sasa itaingia vizuri kanakaa hivi. Sasa hiyo ndio Cynthia atavaa. Alafu juu ya baridi atavaa hiyo longi, alafu na socks, alafu nitaweka kabaika ndani kidogo na ndio atakuwa tu sawa. Alafu atavaa na hii heavy. Hii sweater ni mzito sana. Sasa ata add hii juu. Hiyo ndio atavaa. Alafu hii Jimmy atavaa hii.
Ni ya Jimmy. Ka t-shirt kanakaa aje? Iko sawa. So hiyo ndio Jimmy atavaa.
Mama Jimmy anawaonyesha, uko nawaonyesha ile ya kuvaa tukienda ama ni?
Kuvaa pamoja nikifold zingine. So hiyo ni ya kuvaa tukienda. Alafu Jimmy atavaa na hii longi pia. Acha tuendelee. Alafu na hii sweta ya Jimmy naye ni mzito pia. Hii naye ni mzito mzuri kabisa. Atavaa na hiyo pia, na hiyo t-shirt na longi. Alafu kuna socks hizi za Jimmy, alafu kuna socks hizi za Cynthia.
I didn't know you bought socks.
So guys, alafu hizi ni sport za Cynthia juu ya baridi ya asubuhi, alafu hizi ni viatu za Jimmy atavaa hizi. Sasa mimi niko kati ya hizi, sijui nini iliendea. Ni kama ilioshwa ikaendewa na kitu ama hapa. Shida ni kama rangi imeharibu. Sijui nini, kwa washing machine kama tuliweka na kitu ingine. Sasa mimi niko na hii nguo, hii ni dress. Ni mzuri. Naweza iona hivi mtu anaweza sema ni ya ushosho lakini ni nguo ni mzuri. Sasa kuna hii shida sijui nini imeendea kweli karibu. Kuna hii na hiyo, kama sitavaa hiyo mniambie gani mzuri. Kuna aka. Kuna haka pia. Mimi kuvaa ka dress. Nafikiri hii ndio nitavaa. Hii sasa inakaa sijui tuseme ni kitenge ama si, alafu ndani inakaa hivi. Ni kazuri hivi ndani. So hii ndio mimi nitavaa. Alafu hii ndio sweta nitavaa nayo juu ya baridi hii. Hii sweta ndio nitavaa nayo. Ni mzuri, ni soft na ni warm. Alafu guys, mimi sipendi viatu ya juu ama viatu. Napenda nivae vitu comfortable. Yaani nikitembea isinisumbue, alafu ndio inapenda tena flat shoes sana. Hizi ni viatu ndio nitavaa nazo hizi. Ni mzuri, ni comfortable, ndani ni soft. Hii ndio nitavaa nayo na inakaa elastic. Hiyo ndio yangu. Sitaonyesha kila kitu. Watu watauliza na kitambaa. Sitavaa hiyo, siwezi, tuwezi onyesha hapa za ndani, tunaonyesha tu zenye tavaa. So mimi ni sweta hiyo dress, halafu vitu zingine mnaelewa kama wamama, hatuwezi onyesha hapo kila kitu. Anyway, sasa hizi ni Cynthia. Sasa ya watoto nafikiri ni hivyo. Tutaweka hiyo space yenye imebaki, tunaweza weka vitu vingine yenye. Oh, ndio kiatu yenye nilikuwa natafuta. Hata na masocks. Masocks ndio nimebeba ya kutosha. Sasa hii ni za Baba Jimmy. So sijui yeye anapenda majins. Fikiri alikuwa amesema atavaa hii. Hii. Hii ndio yake atavaa. Na hii t-shirt. Hivi. Yeye atavaa hizo.
What about you put this?
Jimmy anajua baba anapenda handkerchief hawezi kosa. Sasa hii naye pia ni ya Baba Jimmy, atavaa hizo. Handkerchief. Basi nitaka kuwaonyesha sweta. Hii sweta ndio Baba Jimmy atavaa asubuhi tukienda. Na hiyo viatu na nguo atavaa hivyo. Nimepack. Sasa wacha muone zangu sasa. Ya mwanamke. Ya mwanamke. Mwanamke ndio hiyo yangu, ndio hiyo yangu. Mimi sibebi nguo mingi. Jua na nitapewa huko vitu mingi sana. Ndio hiyo yangu.
Mommy, what about this one? Carry this one. I like this one. What is it?
Hiyo hat nitabeba ama nivae hiyo. Shida hiyo iendi na orange. Hiyo ni ya pink. Sasa hii nguo, hii dress napenda. Hii dress napenda sana. Hii ni mrefu hii. Sasa hii ukivaa unaweka na hii belt. Sasa hiyo ndio hiyo. Acha tu fold kwanza.
Yangu napenda hii t-shirt. Hii t-shirt ilikuwa tu baraka hiyo siku. Juu tulikuwa napishana Baba Jimmy kuchagua vitu na mimi nikaangukia tu inasema my Lord is what?
Risen.
Risen. Sasa hii we.
Naipenda. Nzuri. Penye umefika na hizi bag sasa, hii umewekamo nini na nini?
Hizo ni zako malongi.
Sasa shida hii inafaa tu nguo ya kila mtu mmoja mmoja.
Alafu na Sasa itabidi nguo
Utapanga panga sasa zingine.
Sasa nitoe zako hapa nipunguzie zingine hapa.
Sasa uniachie tu nguo moja ile nyepesi kama hii ya emergency tu.
Sasa Baba Jimmy anataka apack manguo kando juu unajua saa zingine tunafaa.
So unajua lengo ya kufanya hivyo, ile bag nyingine iko sawa, ile ya brown.
Bag Ya brown iko sawa.
Sawa.
Hiyo Hiyo nafikiri nilipaka kuna vitu tunapeleka Kenya.
Imejaa. Sawa. So unajua lengo, tuko na bag karibu, tunataka, ningependa kuenda na bag nne, alafu bag yangu ya mgongo, si ndio? Na pengine handbag ya Mama Jimmy. Lakini shida, unajua ukicheck mabag ukicheck hizi bag ndani ya ndege hautabebana nayo, lakini pia saa zingine inaweza chelewa kufika, na iwapo ichelewe, unahitaji lazima ukuweko na nguo yenye umebeba tu kwa mkono, si ndio?
Skirt ya Mama Jimmy. Lakini tunaweza enda kununua, si ndio?
Lakini hapana. Tunataka na tena na iwapo mtoto ajikojolee ama tuseme mtu atapike, hiyo ndio inafaa utembenge, hakikisha unatembea na nguo. So ndio nataka nikuwe na nguo ya kila mtu mmoja moja kwa hii bag ya purple, alafu vitu zingine tutapanga kama hizi maspika na vitu zingine za kamera nini, pengine tunaweza weka kwa hii bag ya purple ndani.
Sasa guys, nafikiri vitu zingine tutapunguza. Bado unapanga vitu yako?
Mimi nimejaribu.
Karibu umemaliza.
Nimejaribu, nimesanya sanya mingi sasa, na ngoja tu umalizie ikuwe free. Iko sawa, nipange vitu ndani.
Hiyo iko sawa. Hiyo tu sasa ni wewe kudili nayo mwenyewe.
Wacha niweke tu hapa. Acha hii niweke hapa. Ndio nikuje nipange. Inaonekana kweli? Nope.
Ionekana. Sasa guys, hii dress hii ndio inaifold. Sijui shida niliweka kwa osha, sijui nini imeendea. Anyway, acha ikuwe tu vile iko. Alafu nitaiweka zimejaa juu hatutaki kubeba vitu mingi. Already tuko na bagi moja kama hii full. Iko vitu huko ndani nilikuwa nimesha pack.
Sasa wacha tuone Mama Jimmy, kuna nafasi yoyote kwa hii bag ama ile? Niko na hii kitu ya white inafaa niweke.
Kitu gani? Kitu gani ya white?
Hii ya white hiyo.
Hakuna.
Sasa itabidi tutafutie kwa hii.
Na hiyo nayo imejaa. Wewe jaribu venye utaona.
Nitatafuta nione.
Lakini bora hata sioni kitu ya kutoa hapo ndani. Ilikuwa imeacha space hapo kando.
Mimi naweza panga.
Ama uweke vitabu kwa zipu ya nje.
Hii nafasi ni mingi sana. Ngoja uone.
Mingi.
Sasa hii ni filter ya hewa. Inasaidia. Unajua mimi saa zingine huwa napata allergy sana nikienda Kenya.
Na vumbi.
Na vumbi na sijui nini, sijui ni allergy ya nini, sijui mwingine anaweza sema mahindi ama nini, lakini hii inasaidia kusafisha hewa.
Oh, nakumbe unajua. Unajua ndio maana niliwaambia iwezi fold uweke vizuri, unaweka weka tu juu tunaenda.
Manguo unatupa tupa tu, lakini nimejaribu nisiharibu, lakini aya, hii alafu kuna kitu moja nataka nipange.
Sahi ni kutupa tupa tu. Sasa nitabeba paki yangu ya mkono kubwa kiasema.
Tukitaka inabebwa tu rahisi.
Iko sawa.
Kuna vitu zangu machache hapa nini, alafu niko na kisu yangu, napenda kubeba hii.
Hii
Kwa watu wengine, mbona Papa Jimmy anabeba kisu?
kama hii. Ona Baba Jimmy hii.
Hiyo unaweza beba tu.
Hii.
Naona hii kisu mimi natembeanga nayo karibu kila siku.
Sawa.
Natembeanga tu nayo juu iko na kisu na iko na tools. Hii unafungulia soda hii kitu, alafu pia ni pliers. Alafu tena iko na screw. Ndio hiyo hapa, unaweza tena hata unaweza badilisha kwa star ama upendushe kwa flat. So hii ni tools yangu, hata imeniokolea mara mingi nikiendesha pikipiki at least mara kadhaa. Alafu kisu sana, ukihitaji kufungua box ama kitu yoyote, hii kitu inaniokoleanga sana. Lakini shida kwa ndege, huwezi tembea nayo ndani ya ndege, so niko naiweka kwa hii bag. Nataka kuiweka hapa, acha nataka kuinoa kwanza kidogo nisafishe, alafu niweke kwa hii bag na niweke kwa hii.
Baba Jimmy ulitoa socks?
Basi sasa nimetengeneza kisu yangu iko sawa.
Alafu hii viatu.
Sasa hii naye itaenda kwa hii bag.
Hizi ni viatu zangu nimeweka hapa.
Hata hii unajua nini? Hii ukitaka unaweza panga tu vitu mingi. Hii bag bado lakini iko sawa. Acha niipime kilo. Je, tena mkisafiri kwa ndege lazima uconfirm kilo. Na hii ni kilo tulitoa tu Kenya. Sijui kama iko sawa. Nasumbua yako kidogo.
Butrust ya Kenya.
Acha nione inafaa ikuwe what 23 kg. Tuone kama imepita. Hata ni 16 peke yake.
Oh, enda na ile bag ingine inafaa upime juu ile inakaa mzito.
Ni mzito. Kweli, acha tupime kwanza.
Hiyo inafaa upime. Mbona akafunga? Kwani
Finya hapa.
nimefinyia hapo na ilikuwa imekataa.
Ingine ilitaka tu Papa Jimmy.
Hiyo ndio inahofia inaweza kuwa mzito.
18.
18 hiyo ni mzuri.
Iko sawa.
Niliona ikikaa heavy.
Na imejaa.
Imejaa.
Hata sidhani kama
Angalia kama ijajaa uadd. Hiyo sasa ndio vitu yenye tunapelekea watu sasa.
naweza add, lakini ama tujaribu tupunguze bag ikuwe tu
Unaweza jaribu.
kuwe chache. Shida lazima tutembee na moja kwa ndege.
Unaweza sasa unaweza tembea na hii na ujaze.
Ama tutembee na hii ya pink.
Jaribu ujaze jaze ya pingi sizi mango zangu. Sasa.
Hizi ni za kuvaa. Sasa ni bag yangu. Haya, sasa ni hii yangu.
Tablet za watoto utaweka.
Wewe utaweka kwa yako.
Tablet.
Eh.
Iko sawa. Teka hapo ndio niwape pia. Hiyo ni kibeti yangu, hiyo handbag nimeweka ndani.
Tablets na utabeba ma headphones yenu. Tuko round hii, Mungu ametubariki tumepata headphones ya kila mtu. So unaona kama hii kuna ya blue na green ya Jimmy na kuna ya pink na purple.
Ya Jimmy. Wameochi kwa video. Watu
Inafaa kuna siku nilipost kwa channel.
ya sponsor eh.
So na Mama Jimmy ako na yake cute ya pink.
Inafanana na bag.
So hii unaweza tembea nayo, alafu mimi kuna makaratasi ma passport nini mimi nitaibeba, lakini sijaiweka bado.
Alafu wacha nikupee ma green card ziko hapa. Yetu.
Hiyo acha unaweza weka tu kwanza, alafu nitadeal nayo nikitoa ma passport.
Sawa.
So nataka hii headphones na machaja, niko na tochi, kamera, yaani vitu mingi niko nayo hapa.
Hii najua hii ikipotea naweza kosa kurudi US. Sasa hii kuna vitu nitawekea ndani ya watoto kiasi nini, vitu vitu kidogo. Sasa ndio nimeamua kupata hii spare. Sipendi, niko na handbags kubwa lakini sipendi, hii ni mzuri. Hii ni mzuri kwa ukiwa na watoto, hii unaweza. Tena ni kubwa, unaweza unzip huku chini inakuwa pana kabisa.
Kitu moja, hii bag imeanza kuzeeka, sijui kama itafika huko vizuri.
Napenda viatu flat. Haka ni kazuri.
Bas, hii bag unajua sitaki kuwe mzito sana kwa sababu hii ndio nitakuwa natembea nayo nikiwekea kamera hivi. Ndio nitakuwa nafungia kamera mahali fulani hapa. Acha nitengeneze hii bag kwanza.
Tuwachapie content sawa sawa.
Unajua watu mnahitaji content.
Can I sit with you?
Bas.
Kaa tu hapa bado tunapanga vitu alafu tuku.
Sasa nikitembea, Mama Jimmy unaonaje? Hii ikikuwa hivi.
Iko sawa.
Kamera nitembee tunayo hivi. Kila wakati tukienda tus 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 nitembeze kamera. Hata Mama Jimmy ni thumbnail mzuri. Bebako hii bag ya pink mimi nifaa hii. Alafu tu nini?
Pack with us.
Hata hiyo. Hiyo hawaoni. Hii weka hako hapa.
Kwanza hii inafaa kufungua hii mzuri.
Bas. Aha. Haya, weka hako hii. Ha! Tuone tunaonekanaje. Unajua thumbnail lazima mtu ajitafutie thumbnail.
Tena unajua mtu atafikiri navaa hii sasa, hii iko sawa.
Weka hako ikae hivi. Unajua content creator was lazima utafute vitu. Weka ikae hivi. Hapo.
Bye US.
Tuliweke hivi. Mama Jimmy.
Iko sawa.
Haya. Sawa. So mimi nafikiri yangu nitakuwa naweka, niko na microphones na nini.
Na unajua inafaa longi zako zingine nitaweka kwa hiyo bag yenye hapo space ilikuwa kidogo. Kuna longi kadhaa nitaweka huko.
Space iko. Hata slippers inaweza wekwa pale.
Slippers na long yako iko sawa.
Tuko sawa, tumepanga vitu na bag 1 2 3, bag kubwa tatu na bag ndogo mbili, snacks Maji.
Na hapa.
Chupa zetu za maji.
Kai, wacha mimi ni hii bagi ni kubwa.
Tusisahau. Karibu nisahau.
Unaona hii bagi? Hii bagi ni kubwa. Shida sitaki kubeba kitu yenye ita. Umeweka nini hapa ndani?
Wapi?
Daddy, there's 6 bags. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
There is.
Sasa chupa ya maji nafaa nibebe.
We're going to go with 3 big bags and then we're leaving one small bag. Na yangu?
Msishangae vitu yangu. Wewe unabeba ya blue, si ndio?
Eh. Iko wapi yangu?
Iko hapo. Ndio hii. Jimmy, enda vuruta hapo ulete kitu ya kufunika ya baba.
Si. Yangu mpya iko wapi?
Oh, hiyo labda iko tu hapo.
Kuna mpya. Standard.
Iko nzuri, iko na
Watoto, mko excited kwenda Kenya? Sawa. Yeah, hiyo.
So hii ni ya Baba Jimmy.
Yeah. Hii kuna straw yake.
Hii ni yangu.
Basi.
Sasa wacha tuweke. Shida sitaki kubeba kitu mzito.
Cute.
Hiyo ndio nataka tu nibebe kitu rahisi.
Hizi utabebea tu hapa.
Zitatosha, wewe weka tu.
Ama tuweke kwa hii.
Iko space.
Wacha tutaona, wacha utamaliza kutafuta hizo longi.
Na
Longi na manguo yenye imebaki.
Basi.
Tutaona kama nafasi itakuwa tutaweka pale.
Manguo ingine haijabaki, ni longi tu zako.
Hata video sijui tutamalizia tu hapo, si ndio?
Guys, nafikiri video tutaachia hapo. Nyinyi muendelee tu kusupport.
Sisi ni microphone yako? Oh, inawaka kumbe.
Muendelee kusupport.
Sawa. So, sisi tumeshukuru sana wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe, mungoje content ingine. Tuko tunataka kuendelea tu kuwaonyesha hii safari yetu venye itakuwa. Tunawapenda sana.
Na watoto kusafiri mkiona venye.
Muoneko watoto. Nani anataka kuonekana kwa video? Nataka Jimmy ukuje kwa video. Jimmy yako mambo yake anacheza na bag.
Na time yenye tutaki wakuwe wanataka wakuwe.
Yeah, hawa watoto unajua saa zingine wanapenda kukuja kama tuko busy. Basi ndio huyo. Haya, nitaambia watu msubscribe muone venye tunakuja Kenya.
Subscribe so we go Kenya.
Good, tunawapenda. Haya, so nafikiri mambo yetu itaishia hapo leo, si ndio? Tunafaa tupange kwa hapa. Lakini tunawapenda sana wote ambao wamewatch, naomba kweli subscribe. Na nafikiri itaishia hapo. Bye. Like, comment, share.